Ardhi hii huenda ikawa haina thamani kwa mtu mwingine ambaye anatazama, lakini kwa wakulima wa hapa Bwejuu wao wanaithamini na ina thamani kubwa sana tofauti na unavyofikiri. Ukiangalia eneo kama hili takriban shilingi milioni 5 hadi kufikia hivi ndiyo zimetumika katika maandalizi na kuhakikisha shamba linawekwa sawa na mazao yanapandwa. Ukitazama miche hii ina takriban mwezi mmoja katika eneo hili lenye ukubwa wa ekari 1.5. Mkulima huyu ambaye yuko hapa atatueleza nini hasa kimemsukuma katika uthubutu, lakini anawezaje kucheza na soko vizuri kabisa. Karibu sana Bwana Ramadhan, habari za siku?
Asante. Nzuri, habari ya asubuhi.
Salamu alaikum. Mambo anasemaje?
Salamu, vipi hali? Alhamdulillah, nashukuru.
Hongera sana kwa shughuli, naona jitihada zinaendelea.
Yes, tunaendelea na kazi.
Hebu tueleze kidogo, mkumbushe pia wewe ni Bwana Ramadhan nani na umeanza lini kulima?
Mimi kwa jina naitwa Ramadhan Hamis Ibrahim. Mimi ni mkulima ambaye nimeanza program za kulima tokea mwaka 2019 hadi leo, najishughulisha na kilimo cha matikiti, najishughulisha na kilimo cha ndimu, lakini pia papai pamoja na kilimo cha mchanganyiko chingine kwa mujibu wa hali ya hewa inavyoruhusu, sisi tunaendelea na kilimo.
Tuzungumzie tikiti. Nini hasa kimekufanya uwe na uthubutu na kusema sasa nalishikilia tikiti?
Okay. Kwa upande wa zao la tikiti, sisi tunapendelea kulima kwa sababu kwanza ni kilimo cha muda mfupi. Lakini tikiti haliishi ladha wala haliishi hamu. Kila siku watu wanakula tikiti. Kwa hiyo tikiti ni zao ambalo kwanza linasaidia kwa mkulima kulima kwa muda mfupi, ingawa una take high risk, lakini unalima kwa muda mfupi na mapato yake basi yanakuwa ni mazuri zaidi kama utaweza kumanage vizuri shamba lako. Kwa mfano kama shamba hili hapa lina ekari 1.5, eka 1.5 hii hapa gharama zote mpaka tunavuna tunafika milioni 3.5 mpaka tunavuna. Ukijumlisha na installation ya hizi mipira nini ndio hiyo milioni 5. Hapa kwa haraka haraka maana yake tunatarajia maana yake mavuno yake tunatarajia kuvuna daina 8 mpaka daina 10.
Ambazo kwa gharama ya kawaida zikienda sokoni
Daina 10, daina moja sasa hivi inatembea mpaka milioni 1,800,000 mpaka milioni 1,900,000 daina moja. Kwa hiyo wewe piga hesabu daina 10 inakuwa kiasi gani?
Tuseme una milioni 10 ambayo umeiweka hapo,
Yani milioni 10 maana yake hapa ndio natarajia kuipata.
unatarajia kuipata, haina chenga,
Yani haina chenga maneno ya vijana.
na hiyo ndani ya siku 90.
Sio 90. Hii ni miezi 2 na siku 10.
Okay.
Yaani tikiti ni miezi 2 na siku 10 tu wewe unavuna. Sio ile kama tungule. Tungule ndio miezi 3 ndio siku 90 tunaanza mavuno. Tungule au papai ni miezi 9.
Bye.
Lakini hii tikiti ni miezi 2 na siku 10 tu. Manake wewe siku 70 hapo unavuna tayari.
Unawezaje kucheza na soko? Tunajua kuna kipindi tikiti linakuwa jingi sokoni, kuna kipindi tikiti halipo, na wewe ubunifu wako, kipindi tikiti halipo, wewe ndio unalo. Unawezaje kucheza na hii?
Mimi ninachokifanya katika upande wa tikiti ni kucheza na muda. Najua mimi kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10. Hichi ni kipindi cha hela. Sasa watu wengi wanafukuzia mwezi wa 6, wa 7, wa 5, baada ya masika kumaliza pale wanafukuzia kulima tikiti. Pale watu wakulima wengi sana wanaingia kwenye tikiti kwa sababu ya hali ya hewa ni nzuri ndio inaruhusu. Lakini kipindi kama hichi na kwa hali ya hewa ni ngumu kwa kulima, lakini manufaa yake ni makubwa zaidi.
Makubwa.
Kwa hiyo tunagharamika kwenye kushughulikia shamba, lakini kwa kutegemea kwamba mafanikio yake yatakuwa ni makubwa zaidi. Kipindi kama hichi maana yake tukiendelea kushughulikia shamba vizuri, matarajio makubwa sana ya kupata mafanikio kwenye tikiti. Tumeanza kuonekana au tumeanza kutumia fursa za utalii kupitia mazao yetu ya kilimo.
Mazao. Sawa sawa. Bwana Ramadhani, shukran sana. Naamini tunaenda kwenye shamba jingine kwa ajili ya kuona namna gani hatua zinafanyika.
Nakushukuru sana. Sawa.
Mtazamaji, hii ni Sauti ya Mkulima na tuko shambani kama kawaida. Hatua zinaendelea hapa. Bwana Ramadhani yeye amekuwa akifanya vizuri kabisa na sisi bado tuko hapa tukiendelea kukuhabarisha juu ya swala zima la namna mkulima unaweza kutumia mbinu rahisi kukurahisishia. Hebu tazama hekari 1.5 kwa muda wa miezi 2 na siku 10 una uwezo wa kutengeneza milioni zaidi ya 10.
10.